Inyongere, unapambana sana kuuteketeza ufalme wangu. Mimi ndio ninayepaswa kuchagua nani anastahili kuwa mtawala katika himaya hii, na mapendekezo yangu, binti yangu ndio anayepaswa kuwa mtawala katika miliki hii. Hivyo basi, kile kitu ambacho mlichokizika ili kuudhoofisha utawala wangu na kuidhoofisha nafsi yangu, mmeshindwa. Kivuli changu hakiwezi kikaondoka katika himaya hii mpaka pale binti yangu atakapotawala himaya hii. Hivyo basi, kama uliniheshimu wakati wa uhai wangu, basi unapaswa kuniheshimu hata baada ya kifo changu. Nafsi yangu haitoweza kuondoka katika himaya hii mpaka pale binti yangu atakapotawala himaya hii.
Wewe naona unapenda sana kufuatilia ufalme wa kijiji hiki.
Eblai.
Ufalme wa kijiji hiki wewe haukuhusu. Fanya mambo yako.
Tamba.
Ufalme huu ulianza mababu na mababu tangu enzi hizo. Kwa hiyo sisi ndo wazawa wa ufalme huu. Sasa nahakikisha kivuli changu hakiendi bure bila mwanangu Njenje kupata ufalme huu.
Eblai. Hey!
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana sana sana.
Asante mtabiri.
Nimewaita hapa kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaendelea katika himaya hii, na kuna siri nzito sana ambayo wanahimaya wote katika kijiji hiki hawaifahamu. Kikubwa zaidi ambacho wanafahamu siri hii ni watu ambao wanahusika na masuala ya utamaduni, lakini pia ni watu ambao wanahusika na masuala ya mizimu. Sasa mimi mtabiri wenu Mbako, katika ufalme huu kuna damu ambayo inaishi hapa katika himaya yetu, sio sahihi.
Inawezekanaje?
Namaanisha Njenje sio mtoto halali wa chifu.
Kwa hiyo mtabiri, unataka kuniambia Njenje sio kakaangu?
Haswa. Na hilo mfalme hakutaka kuliweka wazi kwa sababu alijua patakuwa na vita kubwa. Ila ukweli ndio uko hivyo, Njenje sio mtoto halali wa mfalme, na ndio maana vita ya utawala imekuwa kubwa. Wewe ndio mtoto halali na ndio unatakiwa uje kumiliki madaraka katika ufalme huu. Sawa?
Sawa mtabiri.
Kwa hiyo nawaomba muwe makini sana katika hili, Na mimi niko pamoja na nyinyi.
Sawa mtabiri.
Sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo mnaweza mkaenda.
Unatangatanga kutaka umalikia. Kwa taarifa yako, mwanangu mimi Njenje ndo atakayepata ufalme, sio wewe.
Malikia, kwani kuna matatizo gani?
Mwamtumu mwanangu, mbona unafanya masiala eh? Hebu katakata basi ili tuondoke, angalia jua hili. Wewe uone tunazidi kukaa shambani masaa yote, tumalize mpaka pale ndo tunaondoka. Sasa wewe jilegeze tuone.
Mama, mimi nilishia kuambia toka jana mimi naumwa, najisikia vibaya, ila tu mama hata hutaki kuniamini yani sijui, yani mimi hata sielewi yani.
Wewe kila siku ndo hivyo hivyo. Mwantumu mwanangu. Mwanangu Mwantumu. Mama, kizwanda changu jamani. Mama mwanangu nini jamani Mwantumu? Kimekukuta nini tena jamani kizwanda? Mwanangu Mwantumu.
Eblaya. Aya. Eblaya. Hey!